فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sameni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo fi anwa'i saumi, katika sampuli za kufunga. Anwa'u saumi, sampuli za saumu. Arba'atun, ni nne. Al-awwalu, ya kwanza, almafrudhu, ni iliyofaradhiwa, wa huwa nayo saumu Ramadhana, ni saumu ya Ramadhani, wa saumu almandhuru, na saumu iliyokuwa nadhiri, wa saumu alqadai, na saumu ya kulipa, wa saumu na kufunga, fil kafarati, katika kutoa kafara, kafarati dhihari, kama kafara ya dhihari, wal qatli, na kuua. Athani, ya pili, almuharramu, ni iliyoharamishwa, nayo saumu lidaini, ni saumu ya Idi mbili, wa ayami tashriqi, na masiku ya misikita, wa yaumul haidhi, na saumu ya mwehedhi, wanufasai, na nifasi, wa saumu yaumi shaki, na kufunga siku ya shaka, bila sababi, pasi na sababu yoyote, wa saumu nisfi thani, na kufunga siku ya pili, min Shaabana, kutokana na mwezi wa Shaabani, illa, isipokuwa, an yasulahu, ayunge, bima, kwa kile ambacho kwamba kablahu, kiko kabla yake, au yasumahu, au aifunge, lisababin, kwa ajili ya sababu. Thalithu, ya tatu, almakruhu, ni iliyokirihishwa, yaumi ljumati, kama kuipwekesha siku ya Ijumaa, au sababi, au lahadi, au Jumapili, bisiyamin, kwa kufunga, wasiyami dari, na kufunga mwaka mzima, liman, kwa yule ambaye kwamba khafa dhararan, amechelea madhara, au fawata haqin, au kufutu haki. Arabiu, ya nne, saumu tatawui, ni funga ya kujitolea, wa huwa nayo saumu Arafata, ni kufunga Arafa, lighairi lhaji, kwa asiyekuwa mwenye kuhiji, wa saumu Ashura, na kufunga Ashura, wa Tasua, na Tasua, walhadi ashara, na ya 11, min almuharrami, kutokamana na mwezi wa Muharram, wa saumu sitini, na kufunga siku sita, min Shawali, kutokamana na mwezi wa Shawali, wayusannu, na kwasuniwa, tawaliha, kufuata bilidi, kwa Idi, wa saumu layami lbidhi, na kufunga siku nyeupe, athalitha ashara, ni 13, warabi ashara, na tarehe 14, walkhamis ashara, na tarehe 15, min kulli shahrin, kutokamana na kila mwezi, walayami sudi, na masiku meupe, wahiya nayo athamin wal ishiruna, ni tarehe 28, wataliyahu, na Kufuatia faidatun, hii ni faida. La yushtaratu, hakusharutishi fi saumi tatawui, katika funga kujitolea, tabyitu niyati, kuilaza nia, wala tayinuha, wala kuiainisha. Waman, na yule ambaye kwamba talabasa, amevaana, bisaumi tatawui, kwa saumu ya kujitolea, falahu, basi ana yeye itimamu, kutimiza kwake, wala huna ana yeye qat'uhu, kuikata kwake, wala qadaa alaihi, na wala hapana jinsi ya kulipa juu yake.
Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fil i'tikafi, katika i'tikaf. Yusannu, kwasuniwa i'tikafu. Faslun, hichi ni kipambanuzi. Fil i'tikafi, katika i'tikaf. Yusannu, kwasuniwa i'tikafun, i'tikafu kulla waqtin, kila wakati. Wayataakadu, na yakokotezeka, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa afdaluhu, na bora zaidi yake, fi lashri lakhiri, ni katika kumi la mwisho, minhu, kutokana na huo mwezi wa Ramadhan, litalabi lailati lqadri, kwa ajili ya kuzengea usiku wa cheo, allati, usiku ambao, hiya, usiku huo, khairun, ni bora zaidi, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Wa shurutuhu, na sharti zake, sab'atun, ni sabaa. Alislamu, ni Uislamu, walaqlu, na akili, wannaqau, na kutakasika, ani lhaidhi wannifasi, na hedhi na nifasi. Wa an yalbatha, na alimatie, fauqa qadri tumaninati salati, juu ya kitulizo cha swala, juu ya kiasi cha kitulizo cha swala. Fauqa qadri tumaninati salati, juu ya kiasi cha kitulizo cha swala. Wa an yakuna, na iwe hiyo i'tikafu, fil masjidi, ni msikitini. Wa an yanwiya al-i'tikafa, na anuie i'tikafu. Watajibu, na yapasa, niyatul fardhiyati, nia ya ufaradhi, in nadharahu, akiiwekea nadhiri. Wayabtulu al-i'tikafu, na hubatilika i'tikaf, bilkhuruji, kwa kutoka, min almasjidi, msikitini, bila udhrin, bila ya udhuru wowote. Wa birriddati, na kwa kuritadi, wasukari, na kulewa, walhaidhi, na hedhi, wanifasi, na nifas, waljimai, na kuundama, wa inzali lmaniyi, na kutokwa na manii, bilmubasharati, kwa kuvaana. Wayabtulu, na hubatilika, thawabu litikafi, thawabu za i'tikaf, bishatmin, kwa kutukana, au ghibatin, au kusengenya, au kadhibin, au urongo, au namimatin, au kutongeleza, au akli haramin, au kula haram. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fil i'tikafi, katika i'tikaf. Yusannu, kwa suniwa, i'tikafun, i'tikafu, kulla waqtin, kila wakati. Wayataakadu, na yakokotezeka, fi Ramadhana, katika Ramadhan. Wa afdaluhu, na bora yake zaidi, fi lashri lakhiri, ni katika kumi la mwisho, minhu, kutokana na hiyo Ramadhan, litalabi lailati lqadri, kwa ajili ya kuuzengea usiku wa cheo, allati, ambao kwamba hiya usiku huo, khairun, ni bora zaidi, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Wa shurutuhu, na sharti zake, sab'atun, ni saba. Alislamu, ni Uislamu, walaqlu, na akili, wannaqau, na kutakasika, ani lhaidhi wannifasi, na hedhi na nifasi. Wa an yalbatha, na alimatie, fauqa qadri tumaninati salati, juu ya kiasi cha kitulizo cha swala. Wa an yakuna, na iwe hiyo itikafu, fil masjidi, ni msikitini. Wa an yanwiya al-i'tikafa, na anuie i'tikafu. Watajibu, na yapasa, niyatul fardhiyati, nia ya ufaradhi, in nadharahu, akiwekea nadhiri.
Wayabtulu litikafu, na hubatilika i'tikaf, bilkhuruji, kwa kutoka, min almasjidi, msikitini, bila udhrin, bila ya udhuru wowote, wa biriddati, na kwa kuritadi, wasukari, na kulewa, walhaidhi wannifasi, na hedhi na nifasi, waljimai, na kuundama, wa inzali lmaniyi, na kutokwa na manii, bilmubasharati, kwa kuvaana. Wayabtulu, na hubatilika, thawabu litikafi, thawabu za i'tikaf, bishatmin, kwa kutukana, au ghibatin, au kusengenya, au kadhibin, au urongo, au namimatin, au kutongeleza, au akli haramin, au kula haramu. Someni. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun fil i'tikaf. Masala leo ni masala ya i'tikaf. Nini i'tikaf? I'tikaf ni kulimatia, i'tikaf ni kuketi. I'tikaf ni kuketi, na kisheria i'tikaf ni kuketi msikitini, lakini kwa kutia nia. Msikitini ukikaa, hata kama utakaa siku nzima, kama hukutia nia ya i'tikafu utakuwa umekaa tu. I'tikafu ni kulimatia msikitini kwa nia maalumu, yani ukae msikitini lakini umekaa kwa nia maalumu kama tutakavyoizungumza. Hiyo ndio huitwa nini? Hiyo ndio huitwa i'tikafu. Yusannu, kwa suniwa, i'tikafun, i'tikafu kulla waqtin, kila wakati. Masaa 24 waweza ukafanya i'tikafu msikitini, na i'tikafu tutaizungumza huko mbele. Masaa 24 waweza ukafanya nini? I'tikafu msikitini. Yusannu i'tikafun, kwa suniwa i'tikaf kulla waqtin, kila wakati. Wayataakadu, yakokotezwa, fi Ramadhana, katika Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani ile sunna ya i'tikafu huwa ni muakkad zaidi, imekokotezwa. Wa afdaluhu fi al-ashri al-akhiri minhu, na bora zaidi katika hiyo Ramadhani ni kuketi i'tikafu katika kumi la mwisho. Kwa hivyo siku yoyote waweza ukafanya i'tikafu, saa yoyote waweza ukafanya i'tikafu.
Lakini bora zaidi itikafu ni uifanye Ramadhani, na katika hiyo Ramadhani bora zaidi uifanye katika kumi la mwisho. Kwa nini? Litalabi lailatil qadri, kwa ajili ya kuuzengea usiku wa cheo, allati, usiku ambao hiya usiku huo khairun, ni bora zaidi min alfi shahrin, kuliko miezi 1000, kwa sababu kwa tarajiwa zaidi Lailatul Qadri kupatikana katika kumi la mwisho. Kwa tarajiwa, yawezekana ikawa ni usiku wowote katika Ramadhani, lakini zaidi kulingana na hadithi yategemewa zaidi katika kumi la mwisho na zaidi katika autari, katika zile witri 21, 3, 5, 27, 29. Wa shurutuhu, sharti za i'tikafu sab'atun, ni saba. Sharti ya kwanza alislamu, ni Uislamu. Kwa hivyo atakayeketi itikafu kama si Muislamu haiswihi. Kafiri akija msikitini akisema nakaa i'tikafu, i'tikafu ile haitoswihi kwa sababu amekosa Uislamu. Kwa nini twasema haikuswihi kwa sababu akosa Uislamu? Kwa sababu i'tikafu lazima utie nia, na tulisema mara kwa mara nia haiswihi ila kwa nani? Kwa Muislamu. Sharti ya pili, wal aqlu, na akili. Mtu ambaye ni ghairu aqil, mtoto mdogo, mwendawazimu, hawa i'tikafu yao haiswihi. Kwa sababu gani? Hawana akili, si ndio hivyo? Sharti ya tatu, wanaqau anil haidhi wan nifasi, kutakasika na hedhi na nifasi. Ina maana mwanamke kama ana hedhi au ana nifasi hawezi kufanya nini? Hawezi kuketi itikafu. Tufahamiana? Na tukiambiwa wanaqau anil haidhi wan nifasi, tafsiri yake ni kwamba mwanamume na mwanamke wote waweza wakaketi itikafu msikitini. Na ukisoma katika hadithi wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kufariki Mtume walikuwa wakiketi itikafu msikitini katika mwezi wa Ramadhani. Sharti nyingine, wa an yalbatha, alimatie, fauqa qadri tumaninati salati, juu ya kiasi cha kitulizo cha swala. Ni sunna mtu alimatie msikitini zaidi ya kiasi cha kitulizo cha swala. Tumaninati salati vipi? Kitulizo cha swala, naam, biqadri subhanallah. Basi na wewe ukiingia msikitini ukitiania i'tikafu kwa uchache ni ukae kiasi cha kusema subhanallah, ushapata thawabu, toka ende zako. Ukija tena kiasi cha kusema subhanallah, tia nia itikafu, toka, ushapata. Yani kwa ufupi, ukatia itikafu nenda wewe ukaitia itikafu kwa siku hata mara 20, hasa nyinyi ambao tuishi sisi ambao tuko karibu na msikiti hapa, ambapo kama hauko madrasa uko msikitini, kama hauko msikitini uko madrasa. Waweza ukatia itikafu kila siku. Hapo kwanza tukae hapo, sema sadaka ngapi? Ala, kwa uchache. Naam, kama 20. Hii darasa tuanze, si ndio? Uweza ukatia nia itikafu. Haya, wale ambao mmeswali hapa mmeingia msikitini saa ngapi? Saa 10. Mtia itikafu. Naam. Muona thawabu za bure bure hizo. Nani nia itikafu? Wako baadhi nia itikafu mashallah. Wale ambao hawajatia nia itikafu watie sasa. Sawa, sema nadhartu, sema nadhartu an a'takifa fi hadha almasjidi muddata iqamati. Nani ambaye hajasema? Narejelea tena, nadhartu an a'takifa fi hadha almasjidi muddata iqamati. Tafsiri yake nimeweka nadhiri uketi hapa msikitini, muda niko hapa msikitini. Ina maana ukitoka nadhiri yako ifanya nini? Ishakwisha. Basi wewe jizoeshe kila ukiingia msikitini uyaseme haya maneno, nadhartu an a'takifa fi hadha almasjidi muddata iqamati. Msikiti mwingine ukienda iwe namna hiyo hiyo, sawa? Waingia wewe na wajijua nitaketi kidogo, hata kama ni kiasi cha kusema subhanallah, tia nia dhahiri, uwe umepata thawabu za kuketi msikitini na umepata thawabu za kufanya i'tikafu ndani ya msikiti.
Sharti nyingine, wa an yalbatha fawqa qadri tumaaninati salati, simeleweka hii. Sharti nyingine, wa an yakuna fil masjidi, i'tikafu iwe msikitini. Hakuna i'tikafu ya nyumbani, hakuna i'tikafu ya wapi? Ya nyumbani. I'tikafu hufanywa wapi? Mtu kupigia simu hasa kwenye maredio, ustadhi, mimi nimeamua kuketi itikafu nyumbani kwangu. Nyumbani kwako keti wewe na mkeo. Hadhiri. I'tikafu hufanyika wapi? Msikitini. Na kila msikiti ukiwa wa Ijumaa, yani waswali wa Ijumaa, ni bora zaidi i'tikafu ifanyike hapo ndani. Tafahamiana mashekhe? Kila msikiti ambao waswali wa Ijumaa ni bora zaidi i'tikafu ukae, tofauti na msikiti ambao hauswaliwi Ijumaa. Wa an yakuna fil masjidi, iwe wapi? Msikitini, wala isiwe katika musalla. Kuna tofauti ya msikiti na musalla. Msikitini, msikiti maana yake ni kwamba ardhi inatolewa wakfu, kama hapa tulipo sisi, hii ardhi inatolewa wakfu sawasawa, hii ardhi haikukodishwa kwa swali wa Ijumaa, hapa ndio paitwa msikiti. Ama ikiwa ardhi imekodishwa au ardhi ni ghairu musabbala, haijatolewa fi sabilillahi, ardhi kama hiyo huwezi, hata kama kumejengwa shakli ya kwamba ni msikiti, huitwa ni musalla, huwezi ukatia nia ya wakfu mahali kama hapo, nia i'tikaf mahali kama hapo. Wa an yanwiya al-i'tikafa, anuye i'tikaf. Na alhamdulillah sote hapa tumenuia i'tikaf, si ndio? Wa an yanwiya al-i'tikafa. Watajibu, yapasa niyatu al-fardhiyati, nia ya ufaradhi, in nadharahu, akiiwekea nadhiri. Ikiwa i'tikafu yako ni ya nadhiri, utabidi useme fardhan. Kwa mfano, umeweka nadhiri kwamba nikipata kitu fulani nitaketi i'tikafu msikitini, Mwenyezi Mungu akakupa. Wakati wa tia nia utasema nawaitu an a'takifa fi hadha almasjidi fardhan, dhahiri au nadhar, manake vile ni lazima, fardhan ni faradhi ile ambayo kwamba wafanya nini, waifanya. Tumeelewa masharti ya itikafu. Wayabtulu al-i'tikafu, hubatilika i'tikaf bilkhuruji min almasjidi, kwa kutoka msikitini bila udhrin, bila udhuru wowote. Umetoka msikitini hakuna udhuru wowote, but ile nia yako itakuwa imefanya nini? Imbatilika. Ukiingia utatia nia mpya. Wa biriddati, vile vile kuritadi. Umeketi msikitini wafanya itikafu, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie ukaritadi, aadhana Allahu minha inshallah, Mwenyezi Mungu atulinde na kuritadi, ile itikafu yako imbatilika. Wasukri, kulewa dhahiri, uketi itikafu ghafla ukapata mtindi msikitini ukautandika ukachanganyikiwa, itikafu yako itakuwa imebatilika. Walhaidhi, hedhi, mwanamke afanye itikafu msikitini ghafla akapata hedhi. Wanifasi, damu ya uzazi, pia yote haya hubatilisha. Waljimai, kuundama, uko msikitini wafanya itikafu alafu ukafanya mambo yako akiukubwa ukubwa, dhahiri, itikafu yako ifanye nini? Imbatilika. Wa inzali lmaniyi, kutokwa na manii, bilmubasharati, kwa kuvaana. Bilmubasharati, kwa nini? Kwa kuvaana. Kwa kuvaana maana yake uko msikitini unafanya itikafu afu ukamgusa mwanamke mpaka matamanio yakakupanda ukatokwa na manii, au ukambusu dhahiri, au pengine mwanamke msikitini ukamwekea paja matamanio yakakushinda ukamaliza kabisa. Yote haya ni mambo ambayo hubatilisha nini? Hubatilisha itikafu dhahiri. Ama kutokwa na manii kwa kulala, umelala hivi ukiamka msikitini manii yankutoka, au kwa kufikiria sana dhahiri, au kwa kuangalia, umekaa dirishani la msikiti, ufanya itikafu msikitini, ufanya nini? Itikafu, lakini ukaketi dirishani ukamwangalia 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 mpaka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpaka wa ila hadrati nabii dhahiri.
Itakuwa itikafu yako ifanya nini? Imbatilika. Tufahamiana mashekhe. Wayabtulu thawabu litikafi, na hubatilika thawabu za itikaf bishatmin, kwa kutukana. Kuna itikafu kubatilika yenyewe, haya tuliyoyazungumza mwanzo, ile itikafu imebatilika yenyewe asasan. Ukimwingilia mwanamke msikitini na umfanyia itikafu, ile itikafu imebatilika asasan kabisa, hata ukiketi hakuna maana yoyote. Kisha kuna kubatilika thawabu. Sura ya itikafu ni kweli umeketi itikafu, lakini thawabu za itikafu hukupata. Jambo la kwanza linalobatilisha thawabu za itikafu bishatmin, ni kwa kutukana. Kwa msikitini umfanya itikafu alafu ukatukana mtu, au ghibatin, au kusengenya. Umefanya itikafu ukamsengenya mtu, au kadhibin, urongo, au namimatin, au kutongeleza. Kutongeleza ni maneno ya fitna, chukua maneno huku upeleke huku, huku upeleke huku, au akli haramin, au kula haramu. Haya yote tuliyoyataja ukiyafanya na umeketia itikafu msikitini, sura ya itikafu itakuwa unayo, lakini thawabu za itikafu utakuwa huna. Tumeelewa maneno? Naam. Tumesema itikafu nini? Naam. Tumesema itikafu nini mashekh? Ni kulimatia kwa nia, lakini sio kulimatia tu, ni kulimatia msikitini kwa nia maalumu. Sawa. Tumesema itikafu nini? Kuna wakati maalum wa kufanya itikafu? Naam. Waweza ukafanya itikafu masaa yote, si ndio? Lakini bora zaidi, na katika hiyo Ramadhani bora zaidi kumi la mwisho, si ndio? Kwa sababu kutafuta Lailatul Qadri. Sharti ya kwanza ya itikafu nini? Naam, mtu akiwa kafiri. Sharti ya pili, mtu ikiwa na wazimu. Naam. Sharti ya tatu, ikiwa mwanamke anazo hizo. Naam. Sharti nyingine, kiasi cha tumaninati salati, si ndio? Kiasi cha kusema subhanallah, si ndio hivyo? Sharti nyingine, naam, ya msikitini. Nataka kufanya itikafu mimi nyumbani, inawezekana pale, lakini pale nyumbani nina mswala wangu, nina chumba maalumu nimejenga cha ibada tu hicho. Naam, hata kama naswali pale pale nyumbani haiwezekani. Oh, nilikuwa nimesahau hiyo. Na bora msikiti wewe ni msikiti gani? Naam, unaoswaliwa Ijumaa. Na ikiwa na itikafu umewekea nadhiri ni sunna, ni lazima ufanye nini? Utie nia kwamba hii inaofanya ni faradhi, si ndio? Mambo yanayobatilisha itikafu, la kwanza kutoka msikitini bila sababu. La pili, kurtadi. Tatu, nne, tano, sita, saba. Hiyo ni itikafu imebatilika asasan. Kubatilika thawabu za itikafu ni kwa mambo mangapi? La kwanza, la pili, tatu, nne, tano. Haya ndiyo mambo ambayo hubatilisha thawabu za itikafu. Yameeleka haya? Naam, hakuna swali yoyote. Jambia.
Katika hii nia tuambia tuseme nadhari, nadhiri ni sunna, lakini mbona nia tumeileta kama kwa kuweka nadhiri?
Kwa sababu ndo ukitia nia ya kwamba waketsa nadhiri, thawabu zake huwa, manake kuna uwajibu zaidi, thawabu huwa ni nyingi zaidi. Sawa, waweza ukasema nawaitu al-i'tikafa fi hadha almasjid lillahi ta'ala, waweza ukatia nia hiyo. Sawa, waweza ukasema nawaitu nadhartu an a'takifa fi, mpaka mwisho. Latif.
Maana ya msikiti na mfano, na kama yote
La, Msikiti ni mbali, ribati huwa ni mbali. Sawa. Ribat imeitwa ribat kwa sababu watu walikuwa wakijifunga kwa ajili ya kusoma. Tufahamiane, watu walikuwa wakijifunga kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kusoma. La tofauti iliyoko kubwa ni ya msikiti na musalla. Sawa. Msikiti ni ule ambao umetolewa wakfu, ardhi yake imetolewa fi sabilillahi, ardhi yake haikukodishwa. Musalla ni mtu kwenye ardhi yake shambani kwake mwenyewe akajenga msikiti mahali pa kuswali tu, lakini hajatoa fi sabilillahi pale mahali. Na mahali pakitolewa fi sabilillahi huwa ni msikiti mpaka mbinguni. Hapa tulipo Swalihina, hii yote hii pantolewa ni wakfu hapa, si ndio? Kwa ajili ya msikiti, si ndio? Basi huwa ni msikiti mpaka mbinguni. Yaani hapa juu huwezi ukajenga nyumba mpaka juu kabisa, mpaka ufike wingu wa kwanza. Yahesabiwa yote hiyo ni sehemu ya msikiti. Lakini kama ni shambani kwako tu umejenga musalla, baadaye ukabadilisha mwenyewe ukasema atakujenga nyumba za kukodisha watu, atakujenga nyumba yako ya kuishi. Neno ribat limezoeleka kutumika katika sehemu ambayo msikiti umejengwa na kuna sehemu ya watu kusoma ilmu. Je, hapa Swalihina kulingana na msikiti tulivyojengwa, ile kule ni ribati? Labda baadhi yenu hamukuona msikiti wa zamani, labda baadhi yenu hamukuona msikiti wa zamani, lakini msikiti wa zamani ulikuwa kule. Pengine baadhi yenu hawakuona ule msikiti wa zamani, au wako waliouona hapo? Wako baadhi waliouona msikiti wa zamani ulikuwa kule. Huku tuliko sisi huku ilikuwa ni nyumba ya wale kina nani walikuwa wakiishi wale wabarawa wale. Huu hapa ndio ilikuwa ni nyumba yao hapa. Tufahamiana. Kisha ndio ardhi walipotaka kujengwa msikiti kujengwa hivi, ikaonekana ardhi ni ndogo, kwa sababu kwa kule nyuma ilikuwa ni ardhi ya serikali. Na mpaka leo ile kabro karibu yote iko kwenye ardhi ya serikali. Mpaka hii madarasa kwenye zile chuma zile mnazoziona zile chuma ambazo zinashika bamba zote zile kwenye ardhi ya nini? Hiyo ndivyo ilivyo, sio mambo kwamba labda sawa. Ukiangalia kwenye mapo ya serikali ndio ikabidi msikiti uvutwe hivi ili kuachwa ardhi ya nini? Ya serikali. Lao ingelikuwa hii yote ni yetu, pengine msikiti ungelikwenda mpaka kule kwenye zile geti lile. Kwa hivyo ile ardhi ya kule bidayatan ilikuwa ni msikiti. Kwa hivyo sasa huwezi ukasema nini ni ribati, huwezi ukasema ni musalla, kwa sababu kuanzia mwanzo ilikuwa nini? Ni msikiti. Kwa hivyo huu wote utahesabiwa ni msikiti. Ribati ni pale palipojengwa. Mimi hapa mpaka hapa nimekusudia msikiti, kisha hapa mpaka hapa nimekusudia wenyewe watu takufanya ilmu kadhaa kadhaa mpaka mwisho. Naam Said.
Situambia kuwa hiyo ya boma pia nayo yachukulia huko.
Alharimu lahu hukmu ma huwa harimun lahu. Naam.
Sasa hiyo ambao wasema ni ribati, itakuwa labda ni boma la msikiti. Sasa mimi nikifanya itikafu katika hiyo ribati nikasema ni ribati, na hiyo imepakana na msikiti na ndio naona.
Fanya itikafu msikitini, usitafute maswali mengi. Fanya itikafu msikitini. Wewe fuata ile kauli ya moja kwa moja wanazuoni tu. Sawa Sheikh Said? Usijitie mushkili midogo midogo. Naam.
Ustadhi, mimi niko na swali.
Na ndio maana nikakwambia. Sasa wewe umeinua mkono kwa ustadhi, mimi nina swali. Na mimi najua kwamba mpaka ulipoinua mkono na nini? Mpaka alipoinua mkono alikuwa na nini? Alikuwa na swali. Katika balagha itwaje hii?
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukamtukana mtu swali yangu.
Somo yako thawabu itakuwa huna. Katika Ramadhani nasema akimtukana mtu itakuwa thawabu huna. Lakini sura ya saumu unayo, lakini thawabu huna. Swali la mwisho tumalizeni jamani. Oh. Abdul Hakim ameinua mkono.
Walmustami'u shariku lqail, walmustami'u, anayesikiliza masengenyo ni mshirika wa anayezungumza. Hiyo ndiyo nasi zinavyozungumza. Mtu kama yuwasengenya na wewe umeketi hapo wamsikiliza, hata kama hutii chumvi, hata kama husemi masha Allah, maadamu wasikiliza na wewe pia wahesabiwa nani? Ni msengenyaji. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.